الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحديث السادس بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه. Leo ni hadithi ya sita katika kitabu hiki Al-Arba'ina An-Nawawiyya. قال عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Hii ndiyo hadithi ya sita aliyoitaja alimamu An-Nawawi kwenye 40 yake, na hadithi ameipokea alimamu al-Bukhari Muhammad ibn Ismail na alimamu Muslim, Allah warahamu wote wawili, katika sahihi zao. Na tumeashiria kwenye baadhi ya majalis zilizotangulia kwamba panapotajwa kwenye upokeaji wa hadithi al-Bukhari wa Muslim, maana yake ni hadithi ambayo haina shaka ndani yake, kwa kuwa umma wa Kiislamu umeafikiana juu ya usahihi wa hadithi zilizomo ndani ya vitabu hivi viwili. Tuanze na tafsiri ya ujumla au tafsiri ya neno kwa neno ya hadithi hii, kisha tuje kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vitahitajia kidogo waqafat na visimamo. An Abi Abdullah, msimuliaji wa hadithi ni baba yake Abdullah ambaye ni Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, Allah awawe radhi yeye pamoja na baba yake. Qal, amesema Nu'man, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sala na salamu zimfikie anasema, innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, mambo ya halali yako wazi, yako bayana, yako dhahiri. Wa innal harama bayyinun, na hakika vile vile haramu iko bayana. Wa bainahuma, na baina ya halali na haramu, umurun mushtabihat, kuna mambo yenye utata, hayako bayana kwamba ni ya halali au ni ya haramu. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, walio wengi hawayatambui mambo hayo, kwa maana kutambua hukumu yake, je ni ya halali au ya haramu. Faman ittaqa shubahat, hivyo basi yule atakayejikinga na hayo yenye utata akayaepuka, faqad istabraa lidinihi wa irdi, atakuwa ameitafutia utakaso au ameitakasa dini yake na heshima yake.
Waman waqa fi shubahati, na yule ambaye atayaingia hayo yenye utata atayafanya, waqaa fi lharam, huyo atakuwa ameingia katika haramu. Karai yar'a haula alhima, mfano wake ni kama vile mchungaji achungae pembezoni mwa ardhi iliyohamiwa, iliyoko kwenye himaya. Karai yar'a haula alhima ni sawa na mfano wa mchungaji achungae kwenye himaya ya mtawala fulani au ya kiongozi fulani. Yushiku an yaqa fihi, ikiwa atachunga karibu na hiyo ardhi iliyolindwa, iliyohamiwa, iliyopo kwenye himaya, basi anakaribia, kwa kuwa anachunga karibu, huenda akaingia kwenye hiyo ardhi iliyohamiwa. Ala, tambueni, wa inna likulli malikin hima, kwa hakika kila mfalme ana himaya yake. Ndio tunaposema himaya inajulikana ni ardhi ambayo iko chini ya uangalizi wa huyo kiongozi, hawaruhusiwi wengine kuitumia pasi na idhni ya huyo kiongozi. Ala wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana himaya yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, tambueni kwamba himaya ya Allah ni yale mambo aliyoyaharamisha. Himaya ya Allah, vitu ambavyo Allah hataki visogelewe, vikaribiwe, ni yale mambo aliyoyaharamisha. Ala, tambueni, wa inna fil jasadi mudgha, kwa hakika katika kiwiliwili cha kila mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikitengemaa kipande hicho, salaha aljasadu kulluhu, utatengemaa mwili wote au kiwiliwili chote. Wa idha fasadat, lakini kikiharibika kipande hicho cha nyama, fasada aljasadu kulluhu, kitaharibika kiwiliwili chote. Ala, tambueni, wa hiya alqalbu, kinyama chenyewe ni moyo. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi adhim, hadithi ambazo zimebeba mambo mazito, mpaka amefikia Abu Daud As-Sijistani alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye ameorodhesha baadhi ya hadithi ambazo zinabeba misingi ya ilmu na dini, akasema alislamu yaduru ala arba'a, ay ala arba'ati ahadith, Uislamu umebebwa na hadithi nne. Katika hizo nne akataja hadithi hii ya Nu'man ibn Bashir. Wa ajma'a al-ulama'u ala adhimi mawqi'ihi wa kathiri fawaidi, na wanachuoni wanaafikiana kwamba hadithi hii ni tukufu mno na faida zake vile vile ni nyingi mno. Lakini pa kuanzia kidogo, angalau tumtambue kwa mukhtasar mpokeaji wa hadithi hii ambaye ni Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Huyu ni sahaba wa Kiansar wa huwa Khazrajiyun, ni katika kabila la Khazraj. Kama mnavyotambua, maansar walikuwa makabila mawili makuu, al-Ausu wal-Khazraj, kabila la Ausi na Khazraj. Na kama kuna wataalamu hapa wa Albadiri, kama kuna wataalamu wa Albadiri walioshiriki zama hizo kabla ya kukaa sawa, nafikiri wakati Albadiri inasomwa ile, katika vile vibwagizo vya kuitikia kuna Al-Khazrajiyu, Al-Ausiyu. Inawezekana watu walikuwa wanaitikia lakini hawajui ni kitu gani. Kwa hiyo Al-Khazraji yani kabila la Khazraj, Al-Ausi ni kabila la Aus, na Al-Badiri maana yake ni Ahlul Badri, masahaba walioshiriki katika vita vya Al-Badri, lakini Waswahili waita Albadiri, sio Albadiri, ni Ahlul Badri. Sasa ukijua tisiri kwamba Albadiri ni Ahlul Badri, maana yake ala, kumbe sisi hapa tunawaomba hawa watu au tunatawassal kwa Allah kupitia hawa walioshiriki kwenye vita vya Badr. Na yote haya mawili hayafai, kuwaomba wao haifai, Lakini kumuomba Allah kupitia wao vile vile haifai. Kwa hiyo dua ya Albadiri ni dua ya kishirikina, hakuna shaka ndani yake. Kwa hiyo Nu'man ibn Bashir ansariyun khazrajiyun, ni sahaba wa Kiansar, bimaana ni mwenyeji wa Madina, lakini vile vile ni katika kabila la Khazraj. Wa ummuhu sahabia, na mama yake vile vile alikuwa ni sahaba. Baadhi wametaja jina lake kwamba ni Amra bintu Rawaha, dada yake Abdullahi ibn Rawaha. Tumemsikia Abdullahi ibn Rawaha ni yule sahaba miongoni mwa masahaba waliokufa katika vita vya Mu'ta. Kwa hiyo Abdullah ibn Rawaha na mama yake Nu'man ibn Bashir ni ndugu, na baba yake ni mzee Bashir kama jina linavyosoma, sahabiyun aidan, naye vile vile alikuwa ni sahaba. Ndio maana imekuja katika hadithi radhiyallahu anhuma, Allah awawie radhi wote wawili, bimaana Nu'man pamoja na mzee wake Bashir, kwa sababu wote wawili ni masahaba. Na huyu mzee Bashir radhiyallahu anhu ndiye aliyemuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, ewe Mtume wa Allah, tumejua jinsi ya kukusalimia, vipi tutakuswalia? Bwana Mtume akawafundisha kupitia swali hili watamswaliaje, ikiwemo as-salatu al-ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nu'man ibn Bashir min sighari sahaba, ni katika wale masahaba wadogodogo, sababu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anafariki, wanasema wana historia, Nu'man ibn Bashir alikuwa takriban ana miaka kama 8, ana miaka 8, lakini hapa yeye ndiye ambaye anatusimulia hii hadithi, na hadithi hii ni sahih, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hapa wanachuoni kuna faida wanaitoa kwenye umri wa Nu'man ibn Bashir. Wanasema kwa mtoto mdogo ambaye amefikia tamayuz. Tamayuz ni kutambua mambo, hili liko hivi na hili liko hivi. Hata kama hajabaligh, mtoto huyo yastati'u tahammul, anaweza kubeba kitu, anaweza kujifunza, lakini wakati anakitoa anatakiwa akitoe akiwa tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo hakuna ubaya katika hilo, na Nu'man ibn Bashir ni mfano mzuri. Na Nu'man ibn Bashir hajapokea hadithi hii peke yake, pamoja na kuwa Bwana Mtume anafariki alikuwa na miaka 8, lakini alipokea hadithi nyingi. Wanasema baadhi ya watafiti hadithi alizozifundisha ni takriban 114, hadithi 114. Angalia hiyo idadi, unaweza ukaiona ni ndogo, lakini angalia umri aliyokuwa nao wakati Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anafariki. Hadha in dalla ala shay fa inma yadullu ala himmatihi fi talab alilm. Hii katika yale ambayo tunajifunza jinsi gani alikuwa na himma Nu'man ibn Bashir katika kuitafuta elimu. Na inawezekana hadithi hizi sio kwamba zote amezisikia kutoka kwa Mtume, inawezekana baadhi amezipokea kutoka kwa wale masahaba wakubwa waliowahi kuishi na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi mapema, wakawa naye muda mrefu. Nu'man ibn Bashir aliwahi kuwa kiongozi wa mji wa Kufa, na katika zile fitna, wakati zinatokea fitna za kina Hussein, Nu'man ibn Bashir yeye kidogo anaonekana alikuwa na huruma. Kwa hiyo Yazid ibn Muawiya akamtumbua, akaweka mtawala mwingine, kwa sababu ilionekana halifuatilii lile swala kidiplomasia na kiutawala kama linavyotakiwa. Kwa hiyo alikuwa katika mji wa Kufa. Fitna zilipoanza kuwaka hizi za kina Hussein, akaonekana huyu yuko kimya, ikabidi atumbuliwe, akawekwa mtawala mwingine. Lakini vile vile aliwahi kuwa mtawala katika mji wa Hims, na alikufa mwaka wa 64 takriban. Hadithi hii anayosimulia Nu'man ibn Bashir imekuwa maarufu kwamba yeye ndiye ambaye anaipokea hadithi hii, Wa ila si pekee katika masahaba aliyepokea hadithi hii, wamepokea pamoja naye takriban masahaba saba, akiwemo Ali ibn Abi Talib na mwanawe Hasan ibn Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Mas'ud na Jabir ibn Abdullah na Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas na Ammar ibn Yasir. Hawa ni masahaba saba ambao walishirikiana na Nu'man ibn Bashir katika kuipokea hadithi hii. Wa kwanza Ali ibn Abi Talib, wa pili Hasan ibn Ali, wa tatu Abdullah ibn Mas'ud, wa nne Jabir ibn Abdullah, wa tano Abdullah ibn Umar, wa sita Abdullah ibn Abbas, wa saba Ammar ibn Yasir radiyallahu anhum. Hadithi hii wanasema ahlul ilmi alisimulia Nu'man ibn Bashir ima akiwa Kufa katika mji wa Kufa au akiwa katika mji wa Hims alipokuwa mtawala. Alipanda juu ya mimbar, alisema yale aliyoyasema, lakini katika yale aliyoyasema alisimulia vile vile hadithi hii na maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. An Abi Abdullah, hadithi inasimuliwa na baba yake Abdullah, na tumesema hii ni kunya. An-Nu'man ibn Bashir, jina lake ni Nu'man mwana wa Bashir radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie wote wawili. Qala, amesema sami'tu, nilimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wa Allah. Katika baadhi ya riwaya wakati anayesema haya aliashiria kwenye masikio yake, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali baadhi ya mapokezi wametaja kabisa katika maneno sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biudhunayya hataini, nimemsikia mtume kwa masikio yangu haya mawili. Na inawezekana ameyasema haya na akaweka misisitizo hiyo kwa sababu kama tulivyoeleza bwana mtume anafariki, Nu'man ibn Bashir bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha msisitizo kwamba hichi anachokisema kweli amekisikia kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sami'tu, unaposema nimesikia, wanasema ni katika daraja za juu za upokeaji wa hadithi. Sami'tu, nimesikia, kwa maana moja kwa moja umemsikia yule ambaye unataka kusimulia maneno yake. Kwa hiyo wanachuoni linapotumika hili neno sami'tu, kuachilia mbali kwa sahaba, kwa mwingine, sababu masahaba hatuna shaka juu ya ukweli wao na uadilifu wao, as-sahaba kulluhum udul. Lakini kwa mwingine anapotumia neno sami'tu, wanasema hii ni daraja ya juu ya kuonyesha kwamba huyu mtu kweli kayasikia haya maneno, sababu wataalamu wa hadithi wana vipimo kupitia maneno ya wale wapokeaji. Anaweza kusema sami'tu, inaweza ikaja an fulan au qala fulan au hadathana fulan au akhbarana fulan. Haya maneno yote wanayatia kwenye gredi, na wanasema haipendezi mpokeaji aseme qala alafu wewe useme an. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wewe ukabadilisha ukasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Au mpokeaji aseme sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, alafu wewe wakati unaisoma hadithi useme qala Rasulullah. Hapana, sababu itakuwa umeshusha hadhi ya ile hadithi na itakuwa kuna kitu fulani kitaalamu umekibadilisha. Ijapokuwa hata wewe ukisema hivyo, kwa kuwa huna sanad na wewe si mpokeaji, watu hawatoihukumu hadithi kwa maneno yako, watarudi kwenye vyanzo. Lakini inavyopendeza, hata wakati tunazisoma hadithi katika hali ya kawaida, tutumie maneno yaliyotumika na wasimuliaji wa hadithi. Mara nyingi hili angalizo linakuja pale ambapo hadithi inasomwa na sanadi yake. Ukifungua mathalan Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan at-Tirmidhi, Sunan Abi Dawud na vitabu vingine vya hadithi, unakuta mfano al-Imam al-Bukhari anapoitaja hadithi anataja mtiririko wa wapokeaji kuanzia yeye mpaka kufikia kwa Mtume. Kwa hiyo lafdhi zinazotumika katika ile silsila ya wapokeaji wa hadithi nazo pia zinazingatiwa na zina maana.
Yaqulu al-Imam al-Bukhari hadathana fulan qala akhbarana fulan qala an fulan. Kwa hiyo anasema marufuku kubadilisha huu mtiririko, sababu kila neno linalotumika na mpokeaji lina maana yake na lina gredi yake. Ashahid katika gredi za juu ni hii sami'tu, Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu unaposema sami'tu maana yake ulimuona, lakini vile vile umemsikia, na hatuna shaka juu ya hilo. Tofauti na unaposema qala, katika hali tu ya kawaida unaposema amesema Mtume, kweli amesema, lakini inawezekana wewe hujamsikia, amemsikia mwingine na huyo mwingine kasikia kwa mwingine, alafu ndo ukaambiwa wewe. Lakini unaposema nimemsikia, maana yake kwa masikio yako. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Innal halala bayyinun, hakika halali iko bayana, mambo ya halali yako wazi, yamebainishwa ndani ya sheria, ima ndani ya Qur'an au maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na yako wazi kwa kuwa dalili zake pia ziko wazi. Na mambo ya halali ndiyo mingi zaidi kuliko yale ya haramu. Innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, watu wasipate tabu. Ina maana kama iko wazi, maana yake inafaa watu kuyafanya yale ya halali kwa utofauti wa daraja yake, kwa sababu kuna halali ambayo ni lazima, kuna halali ambayo ni mubah, ni halali lakini si lazima kufanya. Kuna baadhi ya vitu Allah akatuhalalishia lakini hajatulazimisha kuvifanya. Vingine ni halali lakini lazima tuvifanye. Mathalan, jambo la kuoa, Allah amehalalisha ndoa, alaysa kadhalika? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', watu waoe wale ambao watawapenda katika wanawake. Mtu akioa wawili, watatu, wanne, kama itashindikana na atachelea kufanya dhulma kwa wakezi, basi abaki na mke mmoja. Kwa hiyo hadha al-amru lilibaha, amri hii fankihu ni fi'lu amri, lakini ghayatu ma fihi bayanul ibaha, sio wajib. Ijapokuwa ahlul ilmi wanaeleza kwamba ndoa nayo inabadilika hukumu yake kwa mujibu ya muolewaji au muoaji. Sawa sawa, ndoa inabadilika hukumu yake kwa mujibu wa muoaji. Yani kuna mtu yeye hawezi kabisa kuvumilia, hana namna, huyu lazima atiwe jiko, huyu inawezekana kuoa kwake ni wajibu. Sawa sawa. Kuna mwingine ana maradhi, hata ukimpa mke atamtazama tu, huyu inawezekana kwake kuoa nini ni haramu mpaka apate atibu, sababu ukimpa mke kitakachotokea ni nini? Ni madhara. Hata kwa muolewaji haya nayo pia yapo. Kuna maradhi kwa upande wa wanawake ambayo yanawazuia kufikia lengo la ndoa. Hawa nao kuolewa pia itakuwa ni haram mpaka pale patakapopita matibabu. Lakini alhukmu al'am, kuoa si wajibu, kuoa ni mandub, ni amrun mubah, ni jambo ambalo Allah azza wa jalla amelihalalisha. Innal halala bayyinun, hakika ya halali yako bayana, kwa maana yamebainishwa na sheria, Allah kayabainisha ndani ya Qur'an, na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameyabainisha ya halali vile vile ndani ya maneno yake. Na kama tulivyoeleza, asli kwenye vitu vingi alibaha, asli kwenye vitu vingi ni kufaa kufanywa au kufaa kutumiwa. Na Allah azza wa jalla katika neema ambazo anazitaja amewaneemesha wanadamu ni kwamba amewaumbia vyote vilivyomo katika ardhi ili wanufaike. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, khalaqa lakum ay litantafi'u. Allah ndiye ambaye amekuumbieni vyote vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi ili mnufaike navyo. Kwa hiyo asli katika vitu ni al-ibaha. Ili kitu kitoke kwenye asli ya uhalali kije kwenye asli ya uharamu kinahitajia dalili. Kwa hiyo ashahid, alhalalu bayyin, halali iko wazi, ifanyeni.
Wa innal harama bayyinun, na hakika haramu pia iko wazi, iepukeni. Mambo ya haramu yamebainishwa ni yapi, ima moja moja, ima kwa kanuni kwamba kitu chenye sifa hii hicho kitakuwa ni haramu, kitu ambacho kinaitwa kitu fulani, kitu hicho kitakuwa ni haramu. Na tumeeleza kwamba katika uharamu kuna kitu haramun liainihi na kuna kitu haramun lighairihi. Kwenye haramu kuna haramu kwa dhati yake, kuna haramu kwa sababu ya nje. Kuna haramu kwa dhati yake, mfano nyama ya nguruwe ni haramu, yani ifanywe itakavyofanywa, haiwezi kubadilika ikawa halali. Riba haramu, hakuna namna ya kuhalalisha riba. Kwa hiyo hii ni haramun bidhatihi, haramu kwa dhati yake. Aina nyingine ya haram ni haramun lighairihi, kitu chenyewe si haramu, lakini panaweza pakatokea sababu hicho kitu ikawa ni cha haramu. Mfano, na hivi navyo pia viko vingi mno. Wizi ni haramu, eh? Wizi kama wizi, kuiba ni haramu. Lakini kile unachokiiba kama utakipata kwa njia ambayo si njia ya kuiba, kinakuwa halali. Pesa ikifika kwako kwa njia ya halali, labda njia ya biashara au mfano wake, pesa hiyo inakuwa ni halali. Lakini pesa hiyo hiyo kama itafika kwenye milki yako kwa njia mfano ya wizi, uporaji au mfano wake, pesa hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni haramu. Kwa hiyo haramu hauko kwenye pesa yenyewe, uharamu uko kwenye njia ya kupatia ile pesa. Njia itakayotumika ndiyo itakayotengeneza hukumu kwenye ile pesa, kwamba hii pesa ya halali au pesa ya nini, ya haramu. Lakini angalia kitimoto mfano, hata ukikinunua kitimoto kwa hela ya halali kinabaki kuwa ni haramu. Hata ukipewa zawadi kwamba nyama kitimoto hii, nguruwe alikuwa wangu, nimechinja mwenyewe, chukua kilo hii kapate supu, itabaki kuwa nini? Ni haramu, kwa sababu uharamu wake haufungamani na kitu cha ziada, uharamu wake uko mle mle. Wa innal harama bayinun, na hakika haramu vile vile iko wazi. Kikubwa tu ni kujifunza tukajua ya halali ni yapi, lakini kikubwa zaidi tujifunze tujue yale ambayo ni ya haramu. Wa bainahuma, baina haya mawili, baina ya halali na haramu, umurun, kuna mambo mushtabihat, yana utata. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, walio wengi hawajui hukumu za mambo hayo. Je, ni ya halali au ni ya haramu? Kati ya halali na haramu kuna mambo yana utata, yanavutwa na hukumu. Je, yanaingia kwenye halali au yanaingia kwenye haramu? Wapo wanaojua hukumu ya hayo mambo, lakini ni wachache mno. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, ya'lamuhunna qalilun minan nas, kinyume chake si wengi wanaojua hukumu za hayo mambo, maana yake wapo wachache wanaojua hukumu za hayo mambo. Hapa kwenye mushtabihat kidogo kuna waqfa. Wa bainahuma umurun mushtabihat la yu'raf hal huwa halalun au haram. Kuna mambo yana utata, na chanzo cha huu utata ni nini? Wanasema chanzo cha utata ni moja kati ya vitu viwili, ambavyo hivyo vitu viwili pia vina sababu zake nne. Sababu al-ishtibah fi ayi amrin min al-umur amrani, sababu ya utata katika jambo lolote. Sababu ya utata, na utata tunaozungumzia ni kuto kujulikana, je, hili ni la halali au la haram. Sababu ya kwanza alishtibahu fi dalil, ni utata katika dalili. Utata katika dalili maana yake, je, hii hadithi imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi?
Sasa hapo unaweza ukaja utata, baadhi wakaisahihisha, wengine wakaidhoofisha. Kweli dalili ipo, lakini je, dalili hii ni sahihi? Sababu katika hadithi ziko hadithi ambazo talaqatha al-umma bilqabul, umma wa Kiislamu umezipokea kwa mikono yote, hazina utata. Lakini kuna hadithi kwamba ni sahihi au sio sahihi, ni kesi ambayo bado haijamalizika. Unaweza ukakuta baadhi ya wanachuoni wanaisahihisha hiyo hadithi, wengine wanaidhoofisha. Sasa inawezekana swala hilo kwetu sisi Tanzania, wanachuoni wetu wameona hadithi inayozungumzia swala hili ni hadithi dhaifu. Mji mwingine wakaona kwamba hadithi hiyo ni sahihi. Sasa wewe mwenye habari zote hizi mbili, hususan kama huna kipimo cha kuona nguvu iko wapi, unabaki katika nini? Katika dilema, ipi ni ipi? Je, kitu hiki ni halali au kitu hiki ni haramu? Kwa nini? Kwa sababu watu wamevutana katika kusihi ile dalili inayozungumzia hicho kitu, ima kubainisha uhalali wake au kubainisha uharamu wake. Na watu kukhtalifiana katika kusahihisha au kudhoofisha hadithi ni jambo ambalo lipo, sababu at-tashihu wat-tad'ifu amrun ijtihadiyun. Masala ya kusahihisha au kudhoofisha hadithi ni masala ya kujitahidi. Kweli wanachuoni wameweka kanuni kwanza, mwenye sifa 1, 2, 3, 4, 5 akipokea hadithi yake ni dhaifu. Zipo hizo kanuni, lakini wanakhtalifiana pia katika hizo kanuni. Kwa maana gani? Mimi nimepokea hadithi, amekuja huyu bwana anasema hapana bwana, Hasan hadithi yake sio sahihi. Kwa nini? Sababu alikuwa anasahau sana barabara. Maanake kusahau sana pia ni ila ya hadithi kukataliwa. Kaja huyu anasema hapana, Hasan hadithi yake sahihi. Kwa nini? Kweli alikuwa anasahau, lakini hadithi hii aliisimulia akiwa bado kijana, hajazeeka, kwa hiyo akili yake ilikuwa iko vizuri. Tukawa sisi tunaopokea hadithi kutoka kwa Hasan tumevutana. Automatic huyu atasema hii hadithi ni dhaifu na huyu atasema hii hadithi ni sahihi. Ijapokuwa kuna hatua sasa baada ya hapo kwa wataalamu kuzikusanya hizi kauli, huyu kadhofisha analipi na huyu kasahihisha analipi, alafu inatoka kauli moja. Ni hatua nyingine tunaweza tusizifikie. Kwa hiyo ashahid swala la kukhtalifiana kwamba je, sahihi au dhaifu, swala hili lipo. Bal mara nyingine mtu mmoja kauli zake zinaweza kukhtalifiana kwenye hadithi moja. Mtu mmoja ametafiti we akafika wakati pote ile pote hii hadithi jamani dhaifu kwa vile nilivyoiona, lakini baadaye kapata muda akapekenyua akabaini kwamba hapana, akaja kutengua kauli, jamani hii hadithi ni sahihi. Lakini hili halituchanganyi sisi kwamba sasa kama dhaifu sahihi tutakwendaje? Tutakwenda, sababu hadithi sahihi ni nyingi mno na hatujazimaliza katika kuzifanyia kazi, wachilia mbali hizo ambazo wamekhtalifiana. Ndio maana mmoja katika wanachuoni anasema anashangaa na watu wa bid'a, na washangaa watu wa bid'a kwa sababu hakuna yoyote atakayemaliza maisha yake akiwa amezitekeleza sunna zote za Mtume. Hayupo. Hayupo ambaye atakufa akiwa amezitekeleza sunna zote anazozijua, tuachilia mbali ambazo hazijui. Ndivyo ama sivyo? Hayupo, hayupo. Na kama yupo hapa anyoshe kidole tumuulize sunna moja tu ambayo ya kawaida ziko nyingi mno. Sunna katika ibada, sunna katika akhlaq, sunna katika miamala, tutakufa nyingi hatujazifanyia kazi. Kwa hiyo kama zile zilizothibiti tu hatutozimaliza, kuna haja gani tubuni nyingine? Kwa hiyo tubaki kwenye zile ambazo zipo, tufanye kadiri ya vile ambavyo tunaweza. Jamani, kuoa wake wanne si sunna? Kuna watu hawana hata mmoja. Au kuna mwingine ana hiki na hana mpango, hata nia hana kwamba labda atalipwa kwa nia yake, hata nia hana. Na ukitaka ukosane naye, anzisha hiyo mada, anaweza kukusemea kwa mke wake. Hasa ni mtu mbaya sana, eti nimekaa naye pale anaambia niongeze mke wangu. Huyu anatutakia kheri kweli? Mke atasema kweli hatutakii shari, na usije naye hapa nyumbani. Sasa itakuwa mimi ndo marufuku kualiko kwenye nyumba yako. Kuna wanaume kweli hawana vifua, yaani wampa jambo aenda kusemea.
Allahu almusta'an. Kwa hiyo sababu ya kwanza alishtibah ni alishtibahu fi dalil, wa bainahuma umurun mushtabihat, haijulikani mambo hayo ni katika halali au katika haramu. Na hii wanachuoni wa usulu wanaita takhrijul manat, yani takhriju manat dalil, ile tu kupata usahihi wa dalili yenyewe. Sababu ya pili ni intibaqu dalil ala almas'ala, ni ile dalili kufiti kwenye hilo jambo. Wanaweza wakakhtalifiana watu. Hadithi tunayo ni sahihi, lakini je, hadithi hii inatumika hoja kwenye jambo hili au la? Hapo pia wanaweza kukhtalifiana wanachuoni. Niwape mfano mmoja, na mifano ni mingi mno. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambao huwa ndio mfano unaonijia haraka haraka. Zakatul janini zakatu ummihi, zakatul janini zakatu ummihi, kuchinjwa kwa mtoto ndiyo kuchinjwa kwa mama yake. Kuchinjwa kwa mtoto ndiyo kuchinjwa kwa mama yake. Mmielewaje hii hadithi? Mtaanza kukhtalifiana hapa hapa yani. Baadhi watasema inavyoeleweka kwa haraka haraka, yani jinsi anavyochinjwa mama, wanawakisu ukasema bismillah, watakiwa ukate mshipa huu na huu na huu, hata mtoto pia atachinjwa hivyo hivyo. Kwenye wanyama tunazungumzia wanyama, sio binadamu, hatuchinji binadamu. Kama unavyomchinja mama ndivyo utakavyomchinja mtoto. Hii maana si inakubali. Lakini maana nyingine, dhakatul janini dhakatu ummi, ukichinja mama ndio ushachinja mwana. Aljanin ni mtoto aliyoko tumboni, sawa sawa. Ina maana ukimchinja mama yake alafu ukakitoa hiki kichanga kishakufa, hakichinjwi tena hiki. Kama watu wana uwezo wa kula wabanika tu wakala, na wala hakiitwi kibudu kwa sababu mama ashachinjwa. Wengine wakasema hapana, haiko hivyo. Ukimtoa huyu kashakufa, huyu haliwi, huyu kibudu, sababu hajachinjwa akatoka hiyo damu, haiwezekani. Kwa hiyo tafsiri zote mbili hizi zipo na kila tafsiri ina kundi. Tafsiri ya kwanza, zakatul janini zakatu ummi, wanasema kama ulivyomchinja mama ndivyo utakavyomchinja mtoto. Ina maana huyu mtoto kama atatoka amekufa itakuwa ni haramu kuliwa sababu hajachinjwa. Kwa nini? Kwa sababu hadithi inasema mchinje mwana kama unavyomchinja mama. Tafsiri ya pili, zakatul janini zakatu ummihi, kuchinjwa kwa mama ndio kuchinjwa kwa mwana. Maana hii tafsiri, ukichinja mfano ng'ombe, yule ng'ombe alikuwa mjamzito, ukatoa ndama huko tumboni na ameshakufa yule ndama, madamu ushachinja mama ndio ushachinja mtoto tena, wewe unabanika unakula. Hadithi moja inakubali tafsiri zote hizi mbili, alafu hizi tafsiri zimeachana sana katika utekelezaji. Maana hili kundi la kwanza linaona huyu mtoto kama kafa ni kibudu, wanaafikiana akitoka mzima ili umle lazima umchinje, lakini wanakhtalifiana akitoka huyu mtoto amekufa na huku umechinja mama yake. Je, kule kuchinjwa kwa mama itakuwa kunatosha au kuchinjwa kwa mama hakutoshi, huyu mtoto atakuwa kibudu na hatoliwa? Wakakhtalifiana. Kwa hiyo hii inaitwa intibaqu dalil ala almas'ala. Dalili ipo, lakini je, dalili hii inafaa kuwa hoja juu ya mas'ala fulani? Mara nyingine pia wanachuoni wanakhtalifiana katika hili. Ukisoma risala ndogo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Raf'ul Malam 'an al-A'immati al-A'lam, ambapo Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen pia ameandika kitabu chake, ni kama vile kafanya mukhtasari wa kitabu hiki. Ametaja asbabu ikhtilafi ulama, sababu zinazopelekea wanachuoni kukhtalifiana. Ametaja sababu kadhaa, sababu ambazo wakikhtalifiana kwa sababu hizo ikhtilafu yao inabebwa, ikhtilafu yao inabebwa kwa maana inapewa udhuru kwamba hawa hawakukhtalifiana kwa makusudi, ilitokea tu. Sasa hakuna ambaye anastahiki kulaumiwa, tunachoangalia ni ipi alqaulu arrajih. Kwa hiyo katika hizo sababu akalitaja hili, an yakhtalifu fi intibaqi dalili ala almas'ala, wakhtalifiane kwamba je, dalili hii Inafaa kuwa hoja katika masala fulani au haifai? Ili mnielewe vizuri, leo ukija mfano kwenye sigara wala mrungi, mfano wavuta sigara, ijapokuwa hii hoja ni dhaifu, ukiwauliza wale ambao ni Waislamu, kwa nini nyinyi mnavuta sigara, wanasema hakuna dalili inayokataza kuvuta sigara. Alaysa kadhalika? Na wale tunaosema sote hapa tunasema mirungi haramu na sigara haramu, au kuna anayetoka kwenye hii kauli yetu? Ha? Mirungi haramu, sigara haramu, dalili yetu ni nini? Au wanaohalalisha wana nguvu? Sisi tunaosema sigara haramu, mirungi haramu, dalili yetu nini? Na tumeona alaslu fil ashiya libaha, asli katika vitu ni halali. Kulu mimma fil ardi, kuleni katika yale yaliyopo kwenye ardhi, na mrungi huu unatoka katika ardhi. Hizi hoja zinatumika na wasagaji, lakini na sisi pia tuna hoja zetu, ila wao wanazikataa kwamba hizi hazihusiani na nini, na mrungi, lakini kukataa kwao hakuna hoja. Tunaleta tu picha ijapokuwa kwa mbali kwamba ikhtilafu, je, dalili hii inaweza ikatumika kwenye jambo hili, ijapokuwa kwenye hili la mirungi na sigara kauli yenye nguvu ni haramu. Kwa nini? Kwanza, sigara wanaotengeneza wenyewe wameandika uvutaji wa sigara ni nini? Ni hatari kwa afya yako. Wale watu hawana dini, na Uislamu unakwambia chenye hatari kiepuke, wala tulqu biaidikum ila taluka. Hii inatosha kuonyesha kwamba sigara ni nini? Ni haramu. Inawezekana wakati Qur'ani inateremka hakuna sigara, lakini hii kanuni imetusaidia vizuri, na hawa watengeneza sigara wametusaidia pia vizuri. Cha ajabu, yani wavuta sigara sio mganga wao ni nani, sio amerogwa na nani hivyo. Yani uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, na mtu anapiga. Sasa huyu utamwambia lugha gani ili akuelewe? Wanaandika katika lugha zote, Kizungu inaandikwa, Kiswahili pia. Tena mara nyingine mabango makubwa, kampuni ya sigara imeweka bango barabarani, inakushajiisha uvute sigara, lakini imekupa onyo pale, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Na mimi nafikiri kama sigara hazijatoka kwa ile tahadhari, haziuziki, itakuwa sio halali kikanuni. Kwa hiyo sigara yani ligi yake ndogo kabisa, haramu kuanzia kwenye kiwanda, kabla ya kuja kwenye Qur'an na kuja kwenye Sunna. Mrungi nao, mrungi una handas. Alaysa kadhalika? Mrungi una nini? Una handas. Na walokula mirungi ni mashahidi juu ya handasi ya mrungi. Kuna visa sijui vingine wamesingiziwa wala mirungi au vya kweli, wana maajabu wala mirungi. Nasikia kuna mmoja huku Mrombo alitoka saa 6 asubuhi, saa 6 mchana, saa 6 jua kali, ametoka chumbani anaenda chooni, kawasha tochi. Hebana wewe wapi? Haoni yeye, ni macho yote yeye anaona yuko usiku. Kuna mmoja katoka na gari mchana kawasha spotlight yani mchana, yani anaona barabara yote giza, anatafuta taa ya msaada. Sasa hapa kutakuwa kuna uhalali wa kitu hiki ambacho mchana kinaofanya usiku. Sasa sijui usiku utakuwa kitu gani kwenye macho ya wasagaji. Bwana mmoja msagaji hivyo hivyo aliwakusanya siku hiyo mashekhe waonyesha mwezi mwandamo. Watu wote hawaoni mwezi, aona yeye tu mwezi ule. Basi wakapita mashekhe pale wakaona huyu itakuwa anasumbuliwa. Eh bana, hebu chukua 2000 nenda katafute chakula, hayo macho yafunguke. Basi alipopewa ile 2000 akaita maustazi, njooni, mwingine ule awaonyesha mwezi wa pili, yani apate buku mbili nyingine. Sasa hapa kuna usalama. Ilipita siku ya helikopta, watu wakawa wanaambiana msafara wa rais. Mlagomba mmoja akasema haiwezekani, ule sio msafara wa rais.
Bana, ule msafara wa rais, ile ndege, ile helikopta si ya rais. Akasema hamna. Ile ingekuwa msafara wa rais sitingeona na pikipiki zinasindikiza. Sasa pikipiki huko juu kama hii sio handasi nini? Kwa hiyo kwanza mrungi una handasi, maana yake ni akili kufinikwa kama ulevi fulani. Na Bwana Mtume anasema kullu mufattirin wa muskirin haram, kila kinacholeta handas na kulewesha hicho ni haram. Hili ni dhara la kwanza. Lakini mrungi una madhara pia kiafya. Wale wa mahodari kula mirungi hawana meno, meno yote yameenda na mrungi. Unasaga meno kushinda maelezo. Nilikutana na mzee mmoja, lakini baadaye alipata taufiki akaacha mrungi, hana jino hata hili. Anasema ustazi, mimi nimekula mrungi na meno yote haya ni kafara ya mrungi, lakini mpaka meno yameisha, mimi nilikuwa na blendiwa mrungi ule, nanywa supu ya mrungi. Hana jino hata hili, na wala hajafikia umri wa kukosa meno bado, ijapokuwa ni mtu mzima, lakini ingekuwa na akiba kidogo, hana hata moja. Aliingia bwana mmoja siku hiyo chumbani, mla mirungi ashasaga, amevua koti lake, anataka yeke juu ya msumari. Akawa anahangaika, anaweka hapa analiondoa, anaweka hapa analiondoa, anaweka hapa analiondoa. Kulikoni, mbona wahamisha koti? Kumbe pale anapoweka alikuwa anahisi anaweka juu ya msumari, kumbe ule ulikuwa sio msumari bali alikuwa nzi. Kwa hiyo akiweka yule nzi aruka amfuata tena. Yeye anaona msumari watembea, kumbe ilikuwa nzi ndo anayetembea. Hivi visa unaweza ukafikiri vya kutunga. Hivi jamani vina ukweli. Hivi visa vya wasagaji vina ukweli. Kwa hiyo ukikusanya na haya madhara ya kiafya, wachilia mbali vitu vingine, manake katika watu ambao wanatakiwa wahurumiwe kwenye maisha yao ya ndoa ni wala mirungi. Wala mirungi ni watu wa kuhurumiwa sana kwenye maisha ya ndoa. Sijui wanaishije na wake zao. Yeye kulala kama kulala ataingia saa 9 hapo kawahi. Na wengine wanasaga mpaka adhana ya alfajiri ndo anaenda kulala. Na ukishakuwa msagaji huwa akili yote inahamia hapa kwenye meno. Kuanzia kwenye kiuno huku kuja chini huwa hakuna uhusiano na huku juu. Sasa haya ni matatizo mengine. Kwa matatizo yote haya ambayo tunayaita madhara, mrungi pia nini? Ni haramu. Kuna mwanachuoni mmoja nasikia Myamani huko. Mtaniwe radhi wa Yamani wenzangu kama mpo. Maana mji wa Yamani ni katika mahodari wa kusaga. Mpaka hivi leo wale wanasaga mpaka kwenye harusi. Yaani sherehe ile imekaa huko, sisi tunapiga biriani. Kule watu wanapiga hii. Wanachanja. Sasa yupo mwanachuoni mmoja aliutetea mrungi bana, akasema mimi nimeula mrungi na nimeubadilishia hali ya hewa, sijaona madhara yake. Lakini kiuhalisia mrungi una madhara. Alhasil ni kwamba jambo la pili katika sababu za kutokea alishtibah fil amri ni alishtibah fi intibaq ad-dalili ala almas'ala, na hii wanachuoni wanaita tahqiqul manat, wanachuoni wa usuli wanaita tahqiqul manat. Haya mambo mawili sababu zake ni nne. Haya mambo mawili alishtibahu fi dalil na alishtibahu fi intibaq ad-dalili ala almas'ala, sababu zake ni nne. Sababu ya kwanza qillatul ilmi, uhaba wa elimu. Mara nyingine uhaba wa elimu pia ni sababu ya kuingia katika utata kwenye jambo ambalo wala halihitaji utata, lakini kwa sababu ilmu maarifa madogo, inawezekana ukashindwa kujua hukumu ya jambo fulani. Kwa hiyo ilikawa ni katika almushtabihat. Sababu ya pili ni qillatul fahmi, ufahamu mdogo, ufahamu dhaifu. Inawezekana mtu ana ilmu kwa maana amehifadhi Qur'ani, amehifadhi dalili, lakini ile nguvu ya kufanya alistinbat kwake ni dhaifu. Na hawa wapo wengi. Yani kuna mtu kahifadhi Sahih Bukhari yote, kahifadhi Sahihi Muslim yote, lakini anakuwa ni nususiyun, yani anabaki kwenye dhahiri ya dalili tu. Ukimchenga kidogo umemwacha.
Likija suala tofauti kidogo na dhahiri ya dalili, yani hawezi kungamua. Hii inaitwa qillatul fahmi, ufahamu mdogo. Na taban ufahamu huu jamani ni neema kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Na katika hikma za uumbaji wa Allah Azza wa Jalla ni kuwatofautisha watu katika ufahamu. Kwa hiyo mwenye ufahamu mdogo halaumiwi, ambaye Allah kamfungulia, hiyo ni khairi Allah kampa. Hata masahaba walikuwa wako tofauti katika alfahamu walidrak. Na wanamsifia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwamba alikuwa yuko sharp sana kuelewa maneno ya Mtume. Sababu mara nyingine Mtume anaongea kama katika mafumbo fulani. Sasa walikuwa wanamuona Abu Bakar ni wa haraka kuyafumbua yale mafumbo. Siku moja alisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna 'abdan min ibadillahi khayyarahu Allah baina zahrati dunya wa baina ma indahu fakhtara ma inda Allah. Yalikuwa maneno ya kawaida kwa masahaba wengine kwamba kuna mja Allah kamkhiarisha baina ya kuchagua yale yaliyopo kwa Allah na kuchagua starehe za dunia. Huyo mja akachagua yale yaliyopo kwa Allah. Ilikuwa ni hadithi tu ya kawaida walivyoelewa masahaba wengine. Lakini Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipoyasikia haya akaanza kulia. Machozi yanamtoka yani. Masahaba akaanza kujua, wewe unalizwa na nini? Yaani kipi cha kukuliza hapa? Bwana Mtume akawa anamnyamazisha, usijali ya Abu Bakar, nyamaza, nyamaza. Bwana Mtume akawaambia masahaba wengine, kweli Abu Bakar huyu kaelewa ambacho hamjakielewa na yuko sawa. Mja anayekusudiwa hapa ni mimi Mtume. Kwa hiyo ameelewa kwamba hapa kama Mtume kachagua yale yaliyopo kwa Allah, basi mauti yake yamekaribia, ndicho kinachomliza. Anasema mpokeaji, fakana Abu Bakrin afhamana likalami Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi Abu Bakar alikuwa ni mfahamu zaidi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Si inaweza ikatokea mtu anasoma Qur'ani ukamuona analia, sio? Halafu wewe ukajiuliza alizona nini huyu? Maana mpaka analia kuna kitu kimemuingia, kuna kitu kakifahamu, huenda wewe akija kuingia au huja kifahamu. Kwa hiyo katika alfahamu walidrak watu wanatofautiana, lakini ni sababu pia ya kutokea alishtibah fi al-umur. Sababu ya tatu, at-taqsiru fi at-tadabbur, ni uhaba wa kuzingatia. Yaani mtu hataki kujichosha katika kuzingatia na kufanya bahthi na kujua undani zaidi wa jambo, anaridhika na ile ilmu ya juu juu ambao wanaita kushurul ilm, magamba gamba yale ya nini, magamba gamba ya elimu. Na hili afa tunalo wanafunzi wa zama hizi. Yaani wanasema wanafunzi wa zama hizi tumeridhika na mulahul ilmi au kushurul ilm, chumvi tu ile, vile vidokezo vya elimu au yale magamba gamba ya nini, magamba gamba ya elimu. Lakini kwenye ilmu yenyewe tunachoka. Ndio maana ukiangalia mwanafunzi wa zama hizi anajua hivi vijitabu vidogo vidogo hivi, sijui kuna kitabu gani, kuna kitabu gani, kuna kitabu gani, anavijua. Na akishasoma hivyo vijitabu vya peji 25, kasoma viwili vitatu, naye kawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anataka atoe fatwa katika mambo makubwa yanayoihusu dunia. Kwa hiyo siku hizi wanafunzi tumeridhika na mukhtasarat, hatujaingia katika almutawwalat. Hili ni janga. Na utakuta hata yule ambaye anaitwa shekhe kwamba huyu ndio kigogo wetu, naye pia matatizo ni hayo hayo. Kwa hiyo at-taqsir fi tadabbur ina maana pia ile himma dhaifu katika kuitafuta ilmu na kuyatafuta masala. Wanachuoni waliopita ilikuwa akiulizwa jambo halijui, yuko tayari akeshe usiku mzima anatafuta hilo jambo. Na utafiti wa zamani ni tofauti na hivi sasa. Yaani sasa hivi umeulizwa jambo hujui, utaingia kwa Ustaz Google, prrrr, atakuletea majibu 50, wachagua lile ambalo ni la kisunna. Zamani watafuta hadithi moja, mavitabu yenyewe hayakuwa na faharis. Hadithi moja wewe unaweza ukasoma hadithi 1000, watafuta hadithi moja, na unaweza ukakaa wiki nzima huioni.
Lakini sasa hivi hadithi ukipata taraf, neno tu, neno moja, innamal a'malu binniyati, si hujui huko mwisho. Kuna vitabu hasa vimeandikwa katika taraful hadith. Unakwenda tu na neno, unaangalia kitabu kinakwambia hadithi hii au neno hili liko kwenye hadithi ambayo ukamilifu wake ni huu, na hadithi hii kaipokea fulani kwa namba fulani, fulani kwa namba fulani, fulani kwa namba fulani. Ni kwenye vitabu haya yameandikwa. Wachilia mbali sasa kwenye maktaba shamila, hizo soft library, huko ndo usiulize tena. Kwa hiyo ilmu imekuwa nyepesi, lakini bado watu ni wazito kusoma, tofauti na zama zile. Hivi yuko yote ambaye alishafikiria kuimaliza Sahihu al-Bukhari kuisoma tu kati yetu, yani aisoma tu hadithi ya kwanza ya pili, kama tunavyosoma labda hivi wakati tunaanza darsa hadithi, kuisoma tu, achilia mbali umejua maana au hujajua maana. Inawezekana wala hakuna aliyefikiria kuwa na ndoto hiyo kwamba iko siku nitamaliza Sahih al-Bukhari kuisoma tu ile matni yake. Sasa kama wewe kusoma wachoka, huyu aliandika kachoka kiasi gani? Tena kazitafuta huyu ndani ya miaka 16 Imam al-Bukhari anakihangaikia hiki kitabu. Kwa hiyo himma, alhasil, himma zimekuwa dhaifu kweli akhiru zaman. Na kila tunaposonga mbele ilmu inazidi kufinywa na akili pia zinazidi kufinywa. Ilmu zote yani, hii ilmu ya sheria na ilmu pia ya mazingira. Nyinyi ambayo mmetutangulia tangulia, sisi tunasikia zamani mtu akimaliza darasa la 4 zama hizo ni meneja hata wa kampuni, sijui meneja wa kitu gani, darasa la 4. Sasa hivi mpaka form 4 wewe bado ni primary, wajifundisha kusoma, kuandika na kuhesabu mpaka form 4. Ushahidi mpaka ukifika form 4 mpaka form 6 wewe huna jina, huna tahasusi, si ndio? Mpaka form 6 huna tahasusi. Yaani umeanza huku chekechea miaka 2, primary miaka 7, miaka ngapi hiyo? 9. O level miaka 4, 13. A level miaka 2, 15. Sio umri wa kuoa huo. Bado wewe hujajijua ni nani. Na kwa kiasi hicho yani wewe huna kazi, labda uingie kwenye kampuni ya babako. Zaidi zaidi serikalini huko kazi rasmi utakuwa dereva tu. Maana sasa akija matangazo tunatafuta madereva, qualification awe ana form 4 angalau. Awe ana form 4. Na kadiri tunavyoenda itafika wakati yani huna degree moja. Kwa hiyo kila ilmu zinapokwenda mbele inaonekana ndio zinarudi nyuma. Sasa ilmu kama zimekaa hivyo, na sisi tunaojifunza zama hizi ndio tumerudi pia kubweteka, kwa sababu mtu anatosheka na kile kilichopo huko, kwamba atasoma hivi mpaka la saba, sila basi inipangwa, kwa hiyo anabaki tu, anabaki hapo hapo. Lakini ya shahid, sisi tuje katika ilmu ya sheria, watu wanatakiwa wawe na himma kubwa katika kutafuta ilmu, na watu wasishibe na ilmu, sababu ilmu haishibishi, na mwenye kujifunza ilmu kila anaposonga mbele ndo anakuwa na himma kuongeza zaidi na zaidi. Kwa sababu ya tatu ni at-taqsir fi tadabbur. Sababu ya nne, na hii ni kubwa na ni mbaya zaidi, su'ul qasdi. Katika mambo yanayopelekea alishtibah fil masail wa fil umur ni malengo mabaya. Malengo mabaya manake nini? Mtu anachotafuta ni kuitetea hoja yake, kauli yake, msimamo wake. Haijalishi hata kama anajua kwamba hii hadithi hapa naitumia sipo, lakini yuko tayari aipindishe ili mradi madhehebu yake na kauli yake ionekane kuwa ndiyo ya haki na ndiyo sahihi. Kwa hiyo mwenye nia hii na dhamira hii inawezekana akaleta ule utata katika jambo, sababu labda hadithi mnajua kwamba hii ni sahihi, yeye akaidhofisha, au mnajua hii ni dhaifu, yeye akaitumia. Inakuwa ni sababu kwamba jamani, mbona mnatuvuruga? Sasa ile lugha kwamba mbona mashekhe hatuwaelewi, ndiyo wa bainahuma umurun mushtabihat. Bwana Mtume anasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, haya mambo ambayo yana shubha, yana utata, hayajulikani ni ya halali au ni ya haramu, walio wengi hawayajui, kwa maana hawajui hukumu yake, je ni halali au ni haramu. Tumeeleza maneno haya kinyume chake, ina maana wapo wachache wanaojua kwamba je hili ni halali au hili ni haram. Hawa wanaitwa arrasikhuna Fil ilmi, wale waliobobea na wale waliokita katika ilmu. Tayib, kinachotakiwa kwenye haya mambo tutafute hizo dalili ili tujue kwamba je, hili ni la halali au hili ni la haramu. Lakini tukiwa kwenye hiyo hatua bado kwamba jambo lina utata, kabla hatujajua hukumu yake ni halali au haramu, bado liko katika daraja ya kuwa na utata, nini cha kufanya katika hatua hiyo? Qala faman ittaqa shubhati, yoyote ambaye atajikinga na haya mambo ya utata, kwa maana ameacha, haja ya kurubia, hakuyafanya, ameweka baina yake na hayo mambo kizuizi. Hii lugha tunaitumia kwamba hili jambo lina shubha. Hiyo lugha ya shubha ndio hii maana ya shubhati, utata. Hili likoje? Hili lina shubha, hili lina utata. Kwa hiyo jambo ambalo lina shubha na lina utata, nini unatakiwa ufanye wakati huo kabla utata haujaondoka? Famanitaka shubhati, yoyote ambaye atajikinga na haya yenye utata, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, huyu ameitakasa dini yake na heshima yake. Atakayeepuka mambo yenye utata atasalimika katika sehemu mbili. Atasalimika kwenye dini yake, watu hawatomtuhumu kwamba mwangalieni fulani kafanya kitu fulani. Hata shekhe na wewe unafanya hili, kwa kuwa watu wanaona lina shubha, lina utata, haliko bayana. Kwa hiyo atakayejiepusha na haya mambo ya shubha, huyo ameitakasa dini yake, hatotuhumiwa katika dini yake, wa irdhihi, na hatotuhumiwa pia katika heshima yake. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema, man yuridu au man arada alla yusia an-nasu bihi dhann fala yuqi'u nafsahu mawaqi'a at-tuham, anayetaka watu wasimdhanie dhana mbaya asijiingize katika tuhuma, asijiingize katika shubha, asijiingize katika mambo ya utata. Umekwenda baa, wewe nia yako si kulewa, wataka kunywa soda tu. Kunywa kwako soda ni halali, alaysa kadhalika? Lakini haya mazingira yana shubha, haya mazingira yana shubha, na yanakuwa yana shubha kwa sababu ya uwepo wako wewe. Sababu kiuhalisia tunajua hii ni baa na kinachonywiwa hapa ni vilevi. Sasa wewe kukuona pale kidogo unatupa matatizo. Tunajua wewe sio mlevi, lakini uko kwenye sehemu ya watu kulewa. Huu ni utata. Kwa hiyo hebu jiepushe na huu utata, utasalimika kwenye dini yako, utasalimika kwenye nini? Kwenye heshima yako. Watu hawatakuvunjia heshima kwamba juzi tulimuona shekhe yuko pale. Sasa mpaka uje uweke sawa hayo mazingira, inawezekana muda umeshapita. Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam ni katika mitume ambao tunaweza kuwatumia kama mfano kwenye hili. Yeye aliingizwa katika shubha. Aliingizwa katika nini? Shubha. Kama pametengenezwa jambo ikawa jamii haijui kwamba huyu anahusika au hahusiki. Na waliomtia katika shubha ni watu ambao wana nguvu, watawala. Shubha gani? Katembea na mke wa mtu na akatiwa ndani. Kama ingekuwa sio kweli ingetiwa ndani. Yuko ndani yule kweli katembea naye. Lakini wale wanaojua mambo kwamba yule mwanamke tunamjua yule kierere, kila kipi ataka atoke nacho. Sasa hapa kuna makundi mawili, kundi labda linaweza likamsema vibaya, kundi jingine litamsema vizuri, kwa sababu kitu kinachotajwa kweli ni utata. Sasa akataka kuutoa huu utata mwisho mwisho, kwamba Yusuf bana, wewe toka, watu wanakuhitajia huku uraiani. Akasema hapa hatoki mtu mpaka ule utata uondoke kwanza. Unaondokaje? Mfalme awakusanye wale wanawake walionifanyia hila, awaulize mkosaji nilikuwa ni mimi au ni wao. Kweli mfalme akawakusanya, wakakiri wenyewe. Na yule mwanamama akasema, ana rawatuhu nafsi, mimi ndiye nilimtongoza Yusuf, ndiye niliyemtaka. Kwa hiyo ikabainika, alana hashas alhaq, sasa hivi haki imebainika. Yusuf akatoka kule kwenye magereza, kila mtu anajua kwamba kumbe mama ndo alikuwa anataka ambake Yusuf. Jamani, yule mama mtu mbaya, pole sana Yusuf, amekufunga bure.
Lakini haikuwa lengo lake kujitakasa tu yeye, kuandaa mazingira ya kuifanya vizuri ile kazi anayotaka kuifanya ambayo ni kazi ya dawa. Sababu kama wewe unalingania alafu una tabia za ajabu ajabu, yani wanaokujua watachelewa sana kukuelewa. Sawa sawa, wanaokujua watachelewa sana. Wewe ni mlinganiaji lakini wake za watu wawatolea macho. Na kuna mifano miwili matatu mitatu ulishaparaza baadhi ya maeneo na watu wanajua kabisa. Utaeleweka kweli juu ya mimbar, ittaqullah fa inna Allaha harrama zina, alafu ukipiga hivi upande wa kulia kuna jamaa ulishatembea na mke wake, yeye hajui, lakini nafsi yako yenyewe inakataa. Kwa hiyo Yusuf alitaka kuandaa mazingira aeleweke. Sababu kama ingesimama mbele ya watu, ya ayuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, wapi wewe mzee wa mademu? Wewe si ulipiga mpaka ukae kwa ndani bana. Ittaqu rabbakum ya nini saizi? Chukua time. Kwa hiyo alitaka kuandaa mazingira hayo. Lakini hapa tunajifunza somo la faman ittaqa shubhati faqad istabra lidinihi wa irdihi. Kwa hiyo alitiqa ni ile kujiweka mbali na kile kitu ambacho kitakuingiza katika utata. Lakini hata ukitokea utata pia jaribu kuepuka kadri vile ambavyo unaweza ili uendelee kubaki salama. Bi Aisha radhiallahu anha aliingia pia katika utata wa tuhuma hizo za zinaa, kwamba akatembea na fulani na fulani. Bwana Mtume akabaki kwenye kizungumkuti kwamba Bi Aisha namwamini, hana tabia za ajabu ajabu, lakini lisemwalo lipo na kama alipo laja. Maneno Waswahili wanasema maneno ya umba haya. Na ushaona watu wasema jamaa, mke wako, mke wako, mke wako, hata kama muamini inabidi sasa uandae mazingira ya kumtafiti. Kwa hiyo kibinadamu tu hii Mtume ikampa kidogo wakati mgumu. Bi Aisha anamwamini, lakini kuna mpaka baadhi ya masahaba pia wanasema Bi Aisha hamna kitu, katurudisha nyuma. Kwa hiyo ikawa hii ni shubha imetokea. Mwisho wa siku zikateremka aya kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amesimama na Bi Safia, habari hii tunaijua. Wakapita masahaba wawili, walipomkaribia Mtume wakaongeza mwendo. Wakaongeza mwendo. Si mara nyingine inatokea hivi, kuna mtu labda unamheshimu alafu unakuta kasimama na mwanamke, haijalishi wana agenda gani, kwa sababu unamheshimu wewe unavunga tu kama vile unaweza ukatoa hata simu, yani hata imezima, lakini unajishughulisha ili aone kwamba hujamuona. Maana unajua akikuona utamshughulisha na yeye. Na mazingira haya tunayoishi mara nyingine kweli unajikuta huko katika hali hiyo, umesimama na mwanamama hana stara, inawezekana wewe ni mfanyabiashara, mnazungumza mambo ya biashara, au mtu kapotea njia, bana ustazi nielekeze. Sasa umemkuta ustazi kasimama na mwanamke maskini hana stara, sema la ustazi siku hii ustazi umekuwa kicheche namna hiyo, sikana wala ustazi hayupo huko. Sasa bwana Mtume alipoona hawa masahaba wawili wanakatiza wakaongeza mwendo ambao haukuwa kawaida, akawasimamisha, jamani, ala rislikuma, pole poleni, hebu njooni hapa. Ah, ya Rasulullah, kuna nini? Si wenyewe twatembea tu. Sema ah, sio mwatembea tu, mmeongeza mwendo. Huyu mke wangu huyu. Mke wangu nani? Safia. Na nimemwambia haya kwa sababu shetani anatembea kwa mwendo wa damu katika kiwiliwili cha mwanadamu. Waqad khashitu an yakdhifa fi qulubikuma shay'a. Nilichelea nikiwaacha hivi hivi huenda baadaye shetani atawala vichwa kwamba lakini mtume alikuwa akasimama na nani wewe? Mke wake yule au ana kampango fulani anakafanya. Shetani anaweza akawaghilibu. Lakini madamu nimewaambia, ina maana mshajua mke wangu, hata kama hamkuwa na dhana hizo, lakini huo mlango pia ambao shetani angeutumia baadaye nimeshaufunga. Kwa hiyo usijiingize katika mambo ambayo kidogo yatakuwa yana shubha, yaepuke kadri ya vile ambavyo unaweza, kwa sababu wanadamu huwa hawana muda wa kuuliza. Wao wana muda mzuri wa kuhukumu. Ijapokuwa wakiuliza watapata tafsiri, watapata maelezo, na huenda huo utata ukaondoka. Lakini watu wanapoona jambo tu haraka haraka huwa ni hukumu. Jamani, mnavifua ubuyu leo nimemwona Muhammadaini mara maeneo fulani, ah, si mchezo. Mimi nilikuwa namheshimu sana yule jamaa, kumbe hamna kitu kabisa.
Wakati ilikuwa inawezekana wangekuja kuniuliza, bana ustazi vipi, mbona wangepata maelezo ambayo labda yenge kukinaisha. Faman ittaqa shubhati, yoyote ambaye ataepuka mambo ya shubha, faqad istabra lidinihi wa irdhi, huyu ameitakasa dini yake na ameitakasa pia heshima yake. Maana yake ili uwe salama, achana na yale mambo ambayo yana utata. Inawezekana kweli si haramu, sawa sawa, lakini ukiachana nayo hujapata hasara. Na kama asili yake na uhakika wake ni haramu, ukiachana nayo maana yake umeepukana na nini? Na haramu. Kwa hiyo yule ambaye ataepukana na mambo yenye utata, iwe itakavyokuwa mwisho wa siku, kama kweli alikuwa hayafai, na maana ameepuka, na kama ilikuwa yanafaa yeye kuyaacha, itakuwa hajapata hasara. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza, kwamba katika mambo ya shubha wako ambao wataepuka na hawa watasalimika katika dini zao na heshima zao. Waman waqa fi shubhati, kundi la pili, na wale ambao watayaingia mambo ya utata, waqa'a fi alharam, hao watakuwa wameingia katika haramu. Nini maana ya haya maneno? Waman waqa fi shubhati waqa'a fi alharam, atakayefanya mambo ya utata ameingia katika haramu. Kwa maana mbili, haya maneno yanaweza akatafsiriwa kwa tafsiri mbili kama alivyosema al-Imam an-Nawawi. Ahaduhuma, tafsiri ya kwanza, an yaqa fi al-haram wa huwa yadhunnu annahu laysa biharam, wa man waqa fi shubhati waqa fi al-haram, kwa maana huenda hilo jambo hasa asili yake ni haramu, lakini kwa kuwa yeye hajajua hukumu yake hapo mwanzo na jambo lilikuwa lina utata, kwa hiyo akilifanya anahesabika amefanya kuwa ni haramu, amefanya kitu ambacho katika uhakika wake ni cha haramu. Maana ya pili, an yakuna almaana qad qaraba an yaqa fi alharam wa man waqa fi shubahati, tafsiri ya pili, na yule ambaye atayafanya mambo ya utata, waqa fi alharami, amekaribia kuyafanya mambo ya haramu. Yani kama yale mambo ambayo hukumu yake haiko bayana unaweza kuyafanya, ina maana ukifikia hatua hiyo wewe kuyafanya yale ambayo haramu wake uko wazi pia inawezekana. Kama anavyosema almaasi baridul kufri, maasi ni njia ya kufikia kwenye nini? Kwenye ukafiri. Na madhambi huwa yanalegezana yenyewe kwa yenyewe. Yani ukiweza kufanya dhambi dogo, basi wewe utazoea madhambi mpaka kubwa kwako pia litakuwa dogo. Kwa hiyo huenda maana ya waman waqa fi shubhati waqa fi haram, kwa maana huyo anayefanya jambo la shubha kama kashindwa kuliacha hili, pamoja na kuwa vyema aliache, basi huyu inawezekana hata lile ambalo uharamu wake uko wazi pia akalifanya. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa ni atadarruju fil maasi ila alwuqu'i fil muharram, ni kule kuanza kuyazoea maasi mpaka mtu akaingia katika haram. Ili tuelewane, tutaje hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema la'ana Allahu sariqa yasriqu albaydata fatuqta'u yaduhu wa yasriqu alhabla fatuqta'u yaduhu. Allah amlani mwizi ambaye anaiba yai alafu akakatwa mkono, au anaiba kamba akakatwa mkono. Tunajua yai halina thamani ya kumfanya mtu akatwe mkono, sio kamba pia. Lakini maana yake ni nini? Wanasema maana yake ikiwa huyu ataweza kuiba yai, hii tabia itafika wakati itamganda mpaka ataweza kuiba vile vikubwa ambavyo vimefikia kiwango cha mtu kukatwa mkono na atakatwa mkono. Kwa hiyo at-tadarruj, ay yatadarraju min al-bayda wal-habli ila as-sariqa fayasriqu ma yablughu an-nisab fatuqta'u yaduhu. Kwa hiyo ana waqa fi shubhati waqa fi al-haram, kwa maana anayeweza kuyafanya mambo ambayo yana shubha, huyu atazoea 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 mpaka kwake itakuwa sahali kufanya yale ambayo ni ya haramu. Kisha Bwana Mtume akatoa mfano kwa kitu tunachokuishi ili tumuelewe katika hiki ambacho anakizungumza. Karai, akasema mfano wa mchungaji anayechunga wanyama. Yar'a haula alhima, ambaye anachunga pembezoni mwa himaya, ardhi inayolindwa, haruhusiwi mtu kuikaribia.
Kwa hiyo huyu mchungaji ana wanyama wake anawachunga karibu kabisa na hii ardhi ambayo ni himaya hii. Na hii ardhi ya himaya maana yake lazima itakuwa na kijani kibichi, itakuwa ina rutuba kwa sababu haina matumizi ya kiholela na kinyemela. Karai yar'a haula alhima, anayefanya mambo yenye shubha ni sawa na mchungaji anayechunga karibu na himaya. Huyu yushiku an yaqa fihi, kama ataendelea kuchunga hapo anakaribia kuingiza wanyama wake kwenye ardhi ya himaya. Kwa hiyo anayefanya mambo ya shubha ni sawa na huyu anayechunga karibu na himaya. Anayechunga karibu na himaya kuna uwezekano mkubwa kuingia kwenye himaya, na anayefanya mambo ya shubha kuna uwezekano mkubwa kufanya mambo ya nini? Mambo ya haramu. Tuje katika mfano halisi, yani tuje katika mfano halisi. Yani ukiona mwanamume yeye anapenda sana kukaa na wanawake, marafiki zake wanawake, duka kama kuna mwanamke yeye pale habanduki, huwa tunatumia lugha gani? Fanya mambo ya shubha shubha. Sasa mtu huyu ukisikia kazini utastaajabu kweli? Huwezi kustaajabu kwa sababu alishaanza huku mahusiano, alishaanza kucheza karibu na himaya. Kwa hiyo kuingia kwenye himaya inawezekana. Na ndio maana hapa wanachuoni wanatoa kanuni ya saddu dharai, kwamba kuna baadhi ya vitu vimeharamishwa lengo ili watu wasifikie kwenye vile vikubwa. Saddu dharai ni kitu kuharamisha kwa sababu ya kitu kingine. Sawa sawa. Yani mfano zinaa. Zinaa ni dhambi kubwa. Kuna vidhambi vidogo vidogo huku ambavyo havina kiwango cha zinaa. Huenda pia vimeitwa zinaa kwa sababu ni sababu ya kuingia kwenye zinaa. Al-ainanu tazniyani wa zinahuma an-nadhar. Macho mawili yanazini na zinaa ya macho mawili ni kutazama. Lakini mwisho Bwana Mtume akasema wal farju yusaddiqu dhalika au yukadhibu, tupu ndiyo itakayosadikisha au itakayokadhibisha. Kwa hiyo hii haya macho mawili ni njia ya kufikia kwenye zinaa. Ndio maana tunaamrishwa tu tuinamishe macho. Sababu malengo hayaishii tu hapa kwenye macho, yanaishia kwenye kile kitakachokuja kutokea baada ya macho kuona. Kwa hiyo kutazama ni haramu, lakini haramu hii inazua haramu nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo haikukatazwa ile kubwa zaidi, ikakatazwa na hii sababu yake, saddan lidhari'ati zina, ili kuzuia upenyu wa watu kufikia kwenye nini? Kwenye zina. Bwana Mtume kakataza al-ikhtilat, watu kuchanganyika, wanawake na wanaume ambao si mahramu wakachanganyika. Kwa nini? Kwa sababu ikhtilat ina maafa, na katika maafa ni uzinifu. Bwana Mtume amekataza mwanamke kutembea akiwa mapambo yake yako wazi. Kwa nini? Sababu hii ni sababu ya kuwafanya wengine labda wamtamani, na kitakachofuata baada ya hapo ni kuingia katika dhambi ya nini? Dhambi ya maasi. Kwa hiyo haya yote ni kama vile vijidhambi vidogo vidogo, lakini vimekatazwa kwa ajili ya kuziba mwanya wa kufikia kwenye hiyo dhambi kubwa ambayo ni azina. Kwa hiyo kanuni hiyo wanachuoni wameitoa hapa, waman waqa fi shubahati waqa'a fil haram. Karai yar'a hawla alhimas, mfano wa mchungaji anayechunga kwenye ardhi ya himaya, yushiku an yaqa fihi, akiendelea kuchunga hapo anakaribia basi kuingia katika hiyo ardhi ya himaya. Ndio maana vitu vyote vilivyokatazwa kisheria kwa ajili ya kuziba mwanya fulani, watu wanapozembea, kile kile kilichokuwa ni sababu ya kukatazwa hilo jambo kitatokea tu, kitatokea. Baki tu kwenye haya maswala ya watu kuchanganyika na wanawake na wanaume kuzoeana mazoea ya kupitiliza. Jamani, hamnaga kibaya kwenye jicho? Hamna kibaya kwenye jicho. Kibaya huwa mazoea tu. Anaweza akaja mfanyakazi kwako wewe ukamwona tim tim, lakini jicho lako likishamzoea anaanza kuwa mzuri yule, ujue. Sawa sawa. Ndio unaweza kukuta mtu katembea na mfanyakazi, ukimwangalia huyo mfanyakazi wewe kwa jicho la kwanza, alafu ukimwangalia mke wake asema wewe siku hiyo ulikula bangi mpaka katembea na huyu mwanamke. Hata wewe ukikaa naye sana utamzoea. Ukishamzoea anaanza kuwa mzuri.
Kwa hiyo mahusiano yote yaliyokatazwa shar'an, hata kama watu watakuwa wacha Mungu vipi, ucha Mungu sio dawa. Dawa ni kuyaepuka hayo mahusiano. Sio kaniletea binti yako yuko peke yake tu unamsomesha nini, ustazi bana, maustazi hawa wacha Mungu. Kweli wiki ya kwanza tutaanza na ucha Mungu, wiki ya pili tutaanza kuzoeana, wiki ya tatu hamna tena masomo, unakutana pale na habari nyingine. Ndio anasema katika mambo ya wanawake bana, hata kaka yako usimwamini. Alhamu almaut, shemegi ni mauti. Shemegi yavunja nyumba hiyo. Karai yara haula alhima yushiku an yarta fihi. Kisha akasema ala, tambueni, wa inna likulli malikin hima. Muda umetaraddad, twende haraka haraka tumalize. Hakika kila mfalme ana himaya, kila mfalme ana himaya. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, tambueni kwamba himaya ya Allah ni mambo ya haramu. Himaya kama tulivyoeleza, labda ni ardhi ambayo wamekatazwa wengine kutumia kwa ajili ya matumizi fulani, yawe ni matumizi binafsi au matumizi ya kijamii. Kwa hiyo kila mfalme ana himaya yake, na katika maana ya himaya pia, nchi fulani ni himaya ya nchi hiyo, ni himaya ya kiongozi wa nchi hiyo. Tanzania si kila mtu anaruhusiwa kuja kwa sababu ni himaya hii ya Tanzania. Ili uje lazima upate ruhusa maalum, tofauti na hivyo utahesabika wewe ni mhamiaji haramu. Kwa kila mfalme ana himaya yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, himaya ya Allah mfalme wa wafalme ni yale mambo ya haramu, ndiyo ambayo ameyawekea uzio, hataki watu wayakaribie. Na mambo ya haramu hayana alistitaa. Kwenye haramu hakuna uwezo, kwenye halali kuna uwezo. Kwa maana gani? Unapoamrishwa jambo ufanye, unaambiwa fattaqullaha mastata'tu. Lakini kwenye haramu wacha wacha, hakuna hii siwezi, hii nimezoea, sijui imekuwaje, hapana. Kwa hiyo ala wa inna hima Allahi maharimuhu, himaya ya Allah ni yale mambo ya haramu, ina maana haya tusiyakaribie. Angalia tulipotokea, tuko katika wa bainahuma umurun mushtabihat, alafu tukaja man waqa fi shubahati waqa fi haram, alafu ukienda hapo mbele ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Hii yote inatia nguvu kwamba mambo yenye shubha yanatakiwa yaachwe, sababu yako karibu zaidi na haramu kuliko karibu wake na halali. Ala, tambueni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha damu, kipande cha nyama. Mudgha ni kipande kidogo cha nyama kiasi cha finyango, kile kipande ambacho unaweza ukatia mdomoni mara moja ukatafuna, ndio kinaitwa mudgha, shinyango. Idha salahat, iki kipande kikitengemaa kikiwa kizuri, salaha aljasadu kullu, kiwiliwili kizima kinakuwa kizuri. Maana yake mtu anatakiwa ajali sana kutengemaa kwa mwili wake kuliko kiwiliwili chake, sababu moyo ukitengemaa kiwiliwili kinafuata. Lakini kama moyo utapinda, hata ukipambana na kiwiliwili hakiwezi kunyooka. Yani usipambane na kivuli, pambana na nini? Na mti. Kwa hiyo hapa moyo ni kama vile mti, ukinyooka huu mti, basi kivuli pia kitanyooka. Lakini maalasafi shadid, tulio wengi tunapambana na dhahiri yetu, muonekano wetu, lakini nyoyo zetu chafu, zimejaa chuki, zimejaa husda, zimejaa vifundo na mambo mengine. Inawezekana mtu khamsa salawat, mashallah, ukimuona anatabassam, lakini ukimpa mgongo anakungonga. Ukiwa mbali naye anakusema vibaya, ukikutana naye anatabassam, atakupa na kibega, mashallah, mpe tu mgongo. Na hii ndiyo dunia ambayo Waislamu tunaishi. Tunamuomba Allah azitengeneze siri zetu ziwe nzuri kuliko dhahiri zetu. Na hii maana yake ni kwamba yoyote ambaye atajishughulisha na kuutengeneza mwili wake, yani moyo wake, Allah anamtosheleza kwenye dhahiri yake.
Yani ikiwa himma yako, moyo wako uwe ni moyo salama, moyo safi, hauna husda kwa Waislamu wenzako, hauna chuki kwa Waislamu wenzako, Allah atakutengenezea dhahiri yako. Idha salahat, hicho kipande cha nyama kitengemaa, salaha aljasadu kullu, kiwiliwili chote kitatengemaa. Wa idha fasadat, lakini kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima utaharibika. Ala, tambueni, wa hiya alqalbu, kipande hicho cha nyama ni moyo. Mwisho wa hadithi kunaonyesha umuhimu wa moyo katika kiwiliwili cha mwanadamu, na kwamba moyo ni kiungo mama, na mpaka akili tunaambiwa ziko moyoni. Akili haipo akilini, akilini kuna ubongo tu. Akili iko wapi? Iko moyoni. Akili hatuijui jinsi ilivyo, na ubongo na akili ni vitu viwili tofauti. Inawezekana ubongo unasaidia hiyo akili iweze kufanya vizuri, sababu ubongo ukicheza akili pia inakosa support, lakini akili na ubongo ni vitu viwili tofauti. Lahum qulubun la yafqahuna biha, ay la yaqiluna biha. Kwa dalili nyingi zinaonyesha kwamba al-aqlu fil qalbi, akili iko wapi? Akili iko moyoni. Taban kuna hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zinazoonyesha umuhimu wa mtu kuutakasa moyo wake na kuweka vyema moyo wake, na kwamba yule ambaye ataipata pepo ya Allah ni yule ambaye ana moyo ulio salama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Umetajwa moyo salama, sababu moyo unaposalimika yaliyobaki yote yana salimika. Tuanze au tumalizie na baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwenye hadithi walau kwa mukhtasari, ili tusirudie tena hadithi hii katika majlisi ijayo. Taban hadithi ina faida nyingi, lakini miongoni mwa hizo alhathu ala ittiqai shubhat. Hadithi inahimiza watu kujiepusha na mambo ya shubha, lakini lile la shubha ni lazima lithibiti kwamba lina shubha. Lile ambalo halina shubha, kulitia shubha hii haitwi shubha, inaitwa wasiwasi. Sawa sawa. Lile ambalo lina shubha lazima hiyo shubha ithibiti. Lile ambalo halina shubha, kulitia shubha ni kujitia wasiwasi. Niwape mfano. Bi Aisha radhiallahu anha, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, anaeleza anna qauman atau ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalu ya Rasulullah inna qauman yatunana billahmi la nadri adhakaru isma Allahi alayhi am la. Kuna watu walikuja kwa mtume na jambo ambalo lilikuwa linaonekana ni shubha, lakini si shubha. Swali lao ni kwamba ya Rasulullah, kuna watu wanatuletea nyama, hatujui wakati wanachinja wametaja jina la Allah au hawajataja. Hii si shubha, hii sio shubha. Bwana Mtume akataka kuwadhihirishia kwamba hii sio shubha. Akamwambia samu antum wakulu, nyinyi mtajeni Allah kuleni. Maana yake nini? Hakuna hapa kitu kinacholeta shubha, sababu cha kuwashughulisha nyinyi si kile kilichofanywa na wengine, ni kile ambacho mnakifanya nyinyi. Kwa hiyo nyama tayari imeshakuja, usiulize aliyechinja alikuwa Muislamu, ilikuwaje, ikawaje. Wewe fanya yale ambayo yanakuhusu, bismillah, kula. Kwa hiyo hapa dhahiri yake ilionekana kama vile kuna shubha, lakini Bwana Mtume anataka kubainisha kwamba hapa hakuna shubha, na mkiweka shubha hapa maana yake huo ni wasiwasi, na wasiwasi haufanyiwi kazi. Mfano mwingine katika sala, Bwana Mtume anasema mmoja wenu asivunje swala yake isipokuwa pale ambapo atasikia sauti ya upepo au atanusa harufu. Lakini unaposikia tu miungurumo kwenye tumbo huko grrrr, sisi kwamba hapa inawezekana udhu sina, udhu nao. Kwa hiyo usijitie kwenye shubha. Na hii ukiifanya kuwa ni shubha, huu unakuwa ni wasiwasi. Katika sheria haizingatiwi kwamba hii ni nini? Ni shubha. Huu ni wasiwasi, utupilie mbali, usivunje swala yako mpaka pale utakaposikia sauti, kitu kimetoka, au kanusa harufu kwamba hii kweli huu mzigo utakuwa wangu. Basi wewe hapo nenda katawadhe ili uje uendelee na Na swala yako. Lakini inawezekana, hapana, wachana na huo wasiwasi. Kwa hiyo tuache mambo ya shubha, lakini mambo ambayo shubha zake pia kweli ni shubha. Maana yake tunatengeneza kanuni. Panapopatikana ihtimali ya kupatikana shubha katika jambo, ile shubha ikiwa na nguvu jambo hilo litawachwa, na ile shubha ikiwa dhaifu jambo hilo litafanywa. Lakini pasipokuwa na ihtimali ya shubha yoyote, tunatakiwa tuliache, wala hatutakiwi kuingia in deep kuanza kutafiti tena ilikuwaje ikawaje ikawaje. Tunabaki katika dhahiri ya mambo. Lakini vile vile katika faida fil hadithi raddun ala al-usat, hadithi hii inawaradi wale wanaofanya maasi, wakiulizwa kwa nini wanasema attaqwa ha huna, wanaashiria kwenye vifua vyao, kwa maana katika mioyo yao. Mtu anapiga moyo wake, attaqwa ha huna bana, mche Mungu wewe, swali, fanye hivi, cha Mungu moyoni, dini moyoni. Naam, dini moyoni, lakini Bwana Mtume anasema idha salahat salaha aljasadu kullu, kama moyo utatengemaa kiwiliwili kizima kitatengemaa. Kwa hiyo kama takwa ipo kweli moyoni, tutaiona pia kwenye macho yako, tutaona kwenye movement zako za kila siku. Muda umetangulia mno, tutosheke na hizi faida mbili tatu ambazo tumezitaja, na kwa hili leo tuwe tumefikia tamati. Majlisi ijayo biidhnillah tabaraka wa taala tunaanza hadithi ya 7. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.